Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa kupata majibu ya serikali ya swali langu namba 484.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TRC inaendelea kuboresha miundombinu ya reli iliyopo ikiwa ni pamoja na kufufua njia za reli zilizokuwa zimefungwa. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2023/24 TRC imetenga fedha kiasi cha bilioni 23 kwa ajili ya ukarabati wa njia ya reli ya kaskazini ikiwemo kipande cha njia ya reli ya kuingia uwanja wa ndege wa KIA, na kwa sasa shirika linaendelea na taratibu za manunuzi ya reli nzito ya ratili 80 kwa yard kwa ajili ya matengenezo ya njia hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa kweli nashukuru sana serikali kwa majibu mazuri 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 sana. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali haioni ipo haja sasa ya kuweka mpango wa kuunganisha reli ili iweze kusafirisha chuma, mradi unaotegemewa kukamilika wa chuma ya Liganga iweze kuja mpaka kwenye kiwanda cha Machine Tools ambacho kina process na kuunda vyuma? Swali la pili, serikali iliahidi kujenga kituo kidogo cha kupandisha abiria na mizigo kwenye eneo la Rundugai pale sokoni. Je, serikali ina mpango gani kutekeleza ahadi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wazo alilotoa la kuunganisha reli aliyoitaja na kiwanda ama Liganga kwa maana ya kutoka kusini kwenda kaskazini, Mheshimiwa Spika, tulichukue kama ni wazo jipya kwamba lianze kufikiriwa, lakini tuna mipango mingi ya njia za reli. Nadhani wazo alilotoa kuunganisha Liganga na kiwanda cha Machine Tools itakuwa ni wazo jipya ambalo serikali tuichukue na kwa ajili ya kulifanyia study. Na kuhusu swali lake la pili la kufufua hiki kituo cha abiria, naomba pia serikali tulichukue tuweze kulifanyia kazi ili kutoa huduma kwa wananchi hawa ambao watanufaika na hiki kituo cha reli cha Mgai. Asante Mheshimiwa Spika.